Rahma nani?
Rehema Kibwana.
Rehema Kibwana, nimefuatana na katibu wa vijana,
Joseph Manda.
nimefuatana na mwenyekiti wa UWT kata
Mlandizi.
Taji.
Tatu Haji.
Niko na mwenyekiti wangu, mwenyeji wetu wa kitongoji husika.
Teddy Mwaiswelo.
Lengo kubwa ilikuwa kuja kuona kwanza jinsi ya ufunguaji wa shule, mazingira kwa ujumla, kwa sababu hizi shule ni zetu, watoto ni wetu. Alafu la pili nimekuja kuwaona watoto wenye uhitaji. Najua siwezi kukidhi kabisa, lakini walau basi nione wale ambao kabisa wana uhitaji wameshindwa hata kuja na daftari. Kwa nimeleta mzigo hapo kidogo, nimewaletea kaunta buku za kwa dosa
Na.
8.
48 na Mihande kaunta 48. Nimewaletea na nyinyi wenyewe rimu 5 5 muweze kufanyia mitihani.
Nashukuru sana.
Katoni la chaki. Yule kijana hakupakia na walisema wataleta, kwa nitazileta.
Okay.
Kwanza kwa sababu niko na timu ya makada hapa na mwenzangu serikalini, tuone ufaulu wetu ukoje, tuangalau kwa dondoo dondoo kidogo, ingawaje tutataka na sisi rekodi kidogo na mimi kuondoka naye na wenzangu nao wapate kusikia, kwa sababu wao ni wakata husika, huyu ni wa jimbo zima, kwenye taarifa zake na yeye awe nayo.
Na uongozi huu kwetu ni faraja, kwa sababu najua unapokaa mahali, sisi walimu sio wazawa asilimia kubwa, na kwa kuwa sio wazawa, tunapokuja tukakutana na wazawa wanakuja kututia moyo kwamba kazi mnayoifanya ni njema, basi sawasawa na askari anapokuwa vitani, ghafla akasikia kauli ya mkuu wa nchi kwamba nipo karibu na ninyi, niko hapa pembeni, mnapigana lakini nawaona.
Ni kweli kweli kabisa. Na mimi nipo kweli.
Yule anajisikia kutiwa moyo. Kwa sisi ujio wenu kwetu sisi ni faraja kubwa, tunawashukuru na tunajisikia kufarijika.
Ni kweli kabisa. Asante sana. Asante sana.
Ya kwa viongozi wetu tunawathamini, tunatambua kazi mnayoifanya, tunatambua jitihada zenu, na zaidi ya yote hiki ambacho mnakifanya kitakuwa ni alama isiyoisha kwa wanafunzi wetu.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Zawadi kwake anaweza kaona ni ndogo, lakini kwake apokeaye hakuna kitu kidogo. Kwa tunaamini hii itakuwa ni sehemu kubwa sana ya changamoto kwa wanafunzi kufanya vizuri.
Uko wapi? Uko wapi? Jitahidi, uko wapi? Njoo, njoo, njoo. Mihande. Ni kweli, asante.
Kwa kweli tumekuwa na changamoto nyingi za shule.